Na wewe
Kupokea utukufu.
Wastahili, wastahili Kama Yesu anastahili kwako, mwambie wastahili,
wewe. Wastahili wewe Bwana.
Wastahili,
Wastahili wewe
Bwana, kupokea,
Kupokea
utukufu, tena kupokea,
Kupokea
utukufu, tena kupokea,
Kupokea
utukufu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, sante kwa sababu ya siku hii tena ambayo Mungu umeiandaa kwa ajili yetu na kwa ajili ya kila mtu aliyeko hapa. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Siku hii ni siku ya maombi. Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa, tutetee na kutupigania. Viko vinywa vilivyotamka mambo mengi katika midomo ambayo imetoka upande wa adui. E Bwana, ukaondoe hivyo vinywa juu yetu, lakini majina yale, e Bwana, na vile vyakula tulivyolishwa, e Mungu wa rehema, vinavyozuia kufanya lile kusudi la moyo wako. Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jioni ya leo tunakusihi ukatuondolee, ukang'oe, ukaharibu kila aina yoyote ya maneno na kila aina yoyote ya madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante kwa sababu utafanya na utatukuzwa na utaheshimiwa. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wote tuseme amen. Na wote tuseme amina. Ninaomba tukae kwa muda mfupi niweke maelekezo ya maombi, maana nilisema leo ni siku ya kuomba. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tutaangalia kulingana na tulikopita wiki hii tangu mwanzo juu ya nguvu ya jina kiagano au katika agano, na tukazungumza juu ya magano, tumezungumza juu ya jina. Tuangalie vitu vichache ambavyo ni muhimu kuvishughulikia unapoingia kwenye maombi. Na leo tulisema ni siku ya kuinua madhabahu ya Mungu juu ya jina na kuweka agano na Mungu juu ya jina katika jina la Yesu. Amina. Jamani, haleluya. Tunasoma habari ya watu wachache, vijana au mtu kama wewe ambaye Mungu alimpa kazi maalum. Amesema kazi maalum. Unajua wewe ni mtu wa kazi maalum. Lazima ujue wewe umekaa duniani kwa sababu una kazi maalum ambayo Mungu amekupa. Na kuna watu ambao walipewa kazi maalum. Na angalia adui alikuwa anawatafuta kwa namna gani. Fungua kitabu cha Danieli mlango wa kwanza. Kitabu cha Danieli mlango wa kwanza. Na tunaposoma hiki kitabu fahamu ndio wakati ambapo Danieli alionyeshwa nyakati na majira na akaingia kwenye toba. Ukisoma ule mlango wa 9 na kuendelea, aliingia kwenye toba ya kiwango kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya ndugu zake na kwa ajili ya familia yao. Angalia mambo machache, nitasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 9. Kuna vitu ambavyo ni muhimu kuviona hapa. Danieli mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 9. Katika jina la Yesu ninasoma. Jamani, katika jina la Yesu ninasoma. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowazi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Hebu sema uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Lakini akaendelea anasema, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia, jamani, haleluya, akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Jamani, hebu tuseme Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Haya, mkuu wa matowazi akawapa majina. Sikiliza, akawapa majina. Alimwita Danieli Belshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli, jamani, haleluya. Lakini Danieli, mstari wa 8, aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai kwa aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie. Malizia mwenyewe Dani unajisi, mstari wa 9. Basi Mungu alimjalia Danieli akapata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi ninamwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye ni mkuu wa matowashi ameweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu basi sisi watumishi wako muda wa siku 10, na utupe mtama tule na maji tunywe. Jamani, haleluya. Sihitaji kwenda huko sana, lakini nataka kuangalia mambo mangapi?
Mambo mangapi? Mwangalie mwenzako, mwambie, angalia mkono wangu. Mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, fahamu huyu mfalme alikuwa na miungu. Hebu sema Mungu. Lakini tayari amechukua vyombo vya nyumba ya Bwana akavipeleka kwenye miungu. Kwa nini anawatafuta? Kwa sababu anatafuta kitu kizuri ili kichafuliwe, kiondoke kwenye mpango. Kitu kunaposikia kitu najisi ni kitu ambacho kinashushwa kutoka kiwango chake kuja. Ndio maana mtoto anaweza akaichafua nguo, unasikia mtu anasema ameninajisi au amenajisi kitu fulani, maana yake ameondoa kiwango kinachokusudiwa. Na Danieli alichokiona kwa mfalme, sikiliza, jambo la kwanza alibadilisha majina. Hebu sema alibadilisha majina. Anataka wa Danieli wabadilishwe majina. Jambo la pili, wafundishwe lugha ya Kakaldayo. Lugha ya Wakaldayo. Nilikuambia jana ya kwamba jina la mtu linatajwa kwa kinywa cha nani? Hebu sema utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Hebu sema utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Sasa angalia, huyu mfalme anafanya mpango wa kuwapa majina yatakayotajwa kwa kinywa cha nani? Hebu sema cha mfalme. Maana yake anaondoa jina lililotajwa kwa kinywa cha Bwana, aweke jina lililotajwa kwa kinywa chake. Kwa nini? Ana miungu ya kwake ambayo anataka akina Danieli wa ili aweze ile miungu iweze kufanya anachotaka, lazima awape majina ya kinywa kinachotoka kwenye miungu ya kwake, ili hiyo miungu asiweze kuipindua, lazima ashughulike na jina kwanza. Na kazi iliyowapeleka hawa vijana, waliingia ili kuleta mapinduzi. Na miungu inajua wewe uliolewa kwenye hiyo familia uliletwa ili ufanye mapinduzi. Watakachofanya cha kwanza, watakushughulikia jina. Aha, utaitwa jina la kule ulikoenda. Watakupa chochote watakachofanya, lakini cha kwanza ni jina. Cha pili, misemo yao. Hebu sema misemo. Unajua mtu anakamatwa kwa nini? Methali 6 mstari wa 2, umetegwa kwa maneno, umekamatwa. Kwa hiyo lazima wakufundishe misemo ya kwao. Ulipokuwa huku kwenu ulikuwa unazungumza lugha ya kwenu, ulipoenda kule umekuwa na lugha ya kwao. Kama ni shida unalia kama za kwao. Kama ni namna ya kusema na wewe ni hivyo hivyo. Kwa nini? Lazima washughulikie lugha. Sizungumzi lugha kwa maana ya lugha, lakini sikiliza, maneno ni roho, na yale maneno unavyoendelea kuyazungumza huwa yanakuwa tabia. Yakisha kuwa tabia yanakuwa mazoea, yakitoka kuwa mazoea yanakuwa desturi, yakitoka kuwa desturi yanakuwa utamaduni. Maana yake ni mfumo. Lakini alianza kwenye nini? Nimesema maneno. Kwa aliwafundisha lugha ya Kikaldayo, maana yake wanashughulikia kwanza mdomo. Nisikilize, jioni ya leo tunapoingia kwenye maombi, nisikie vizuri. Inawezekana kabisa miungu, ulipoingia kwenye miungu ilishughulikia lugha yako. Ndio maana kuna watu wanatukana kuliko kawaida, hakuumbwa kutukana. Kuna watu wanazungumza vitu ambavyo havifai, yaani mdomo wake ni kuagizia wachawi waliko. Kwa nini? Kuna nguvu imemfundisha kila ukizungumza naye lazima azungumze lugha aliyofundishwa na kuzimu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tutashughulikia lugha. Cha pili, jina lako. Cha tatu, chakula. Hebu sema chakula. Kuna watu wamekula vyakula vimewageuza.
Kilichoharibu ulimwengu na ukawa na mauti ikaingia, mposho, ambashonga, sema chakula. Yaani chakula kina uhusiano mkubwa na hali yako ya kiroho. Na wao alipokwenda hawa alisema jina, lugha, chakula. Na unajua wakati Danieli anaomba walitoa amri ya kwamba mtu yoyote asiombe. Danieli akafungua madirisha akaomba. Akasema hawa ni watu wa kuangamizwa. Lakini pamoja na kwamba ni watu wa kuangamizwa, hawakuachia mpango Mungu alioweka ndani. Muulize mwenzako, mwambie bado una mpango wako, mpango wa Mungu bado uko kwako au ulishauachilia nje? Kwani nikuulize swali. Wakati uko msichana si ulikuwa unaomba? Si ulikuwa na maombi na kila kitu unakwenda? Tangu umeolewa? Muulize. Mpango uko wapi? Ule mpango uliokuwa nao ulipoingia umebadilishwa. Kuna watu walikuwa wazuri kwenye ushuhuda, bado sasa hivi wanasema unajua nilipokuwa nimeokoka, wakati ule nilianza kuokoka. Sasa hivi, na ujue kitu cha ajabu, kuna watu wakishaingia, jamani niseme niache? Niseme niache? Kuna watu kabla walikuwa wanaingia kwenye maombi, kwenye fellowship wanakuja, walipokuwa wazee wa kanisa, walipojiunga na kwaya, walipoenda huku na fellowship na nini na nini, waoni. Muulize mwenzako, mwambie umekula nini? Mwambie umesemeshwa nini? Mwambie umebadilishwa jina. Kuna watu walikuwa watumishi wazuri kabla hawajaenda kwenye maeneo fulani, nenda kawatafute kwenye maombi sasa, hawaji. Muda wa maombi haupo, ila muda wa vitu vingine wapo. Wamebadilishiwa. Mwangalie mwenzako, mwambie wamebadilishiwa. Na hata ukimwambia, yani anaona anamtumikia Mungu. Sikiliza, nilikuambia hivi, kila mfumo una roho inayobadilisha kitu cha Mungu kwako. Usiposimama na Mungu, na sikiliza, mfumo wowote uwe wa dini uwe wa chochote, una nguvu kuliko wewe, ila Mungu ana nguvu kuliko mifumo. Nimesemaje? Mfumo wowote una nguvu kuliko wewe. Kwa hiyo alichokuwa anafanya mfalme hapa ni kutengeneza mfumo utakaobadilisha akina Danieli. Lakini kwa kuwa akina Danieli walimjua Mungu wao, mfumo uliotengenezwa haukumweza Danieli. Kwa nini alikuwa ulimshinda? Kwa nini alishinda mfumo? Ni kwa sababu alimjua Mungu aliyemuita. Alijua alikosimama. Akasema hatutakula chakula cha mfalme wala hatutajitia unajisi, tutasimama na Mungu wetu ili akutoe. Mwambie mwenzako, toka kwenye mfumo. Mwachie Yesu
Hata
hata wale,
hata wale, hata wale tu, mwachie Yesu hata wale.
hata wale, umwachie Yesu hata atawale, hatawale.
Haleluya.
Mwachie Yesu
Oh,
hatawale,
hata wale, hata wale tu,
atawale, umwachie Yesu hatawale.
hata wale.
Maisha yako, huduma yako tu, mwachie Yesu hatawale, atawale,
Oh, mwachie,